Zetu Tata. Kampuni hii imekuwa kampuni ya kwanza kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam, kwangu mimi kama mkuu wa mkoa kupokea mchango wao wa gari ambalo wamenipatia kama sehemu ya kuongeza kasi ya sekta yetu ya afya kuwahudumia wananchi. Mtafahamu ya kwamba tunao magari tumeyagawa karibia 20 katika kila wilaya, gari mbili mbili, lakini pia tuna gari zinazofanya kazi ya ambulance, lakini kubwa kuliko wadau nao wameamua kuongeza sapoti ya kusaidia serikali katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tumepokea gari aina Tata itakayoleta mchango mkubwa katika sekta ya afya. Ombi langu moja tu, hali yetu sio mbaya kama ambavyo baadhi ya watu wanasema kwenye mitandao ya kijamii, na wengine wamefika mbali zaidi kutengeneza klipu za kuchukua majeneza ambayo yanauzwa tu, wanayachukua kuyapeleka kwenye mashamba, wanarekodi kwamba kuna watu usiku wanazikwa, ili kuleta taharuki na hofu katikati ya nchi hii. Naomba niwaambie, tukikaa kimya inaonekana kuna hali mbaya, lakini hali ni nzuri, tunaendelea vizuri, na hata taarifa za hospitali hatuna idadi kubwa ya wagonjwa ambao wanatokana na ugonjwa huu, hasa kwenye kipindi hiki tunapoendelea kumwomba Mungu. Hali ya upatikanaji wa sukari katika mkoa wetu tangu ambapo serikali ilitoa bei rasmi ya shilingi 2600, na kama unavyofahamu katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani wako watu ambao hupenda kutumia fursa hii kupata faida zaidi kuliko yale yaliyokusudiwa. Lakini tumepita na tayari juzi usiku tulipokea kama tani 1500, na mpaka sasa tunavyoongea, kwa mujibu wa bodi ya sukari tulikubaliana at least tani 1000 zisekuleti kwenye mzunguko wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunayo sukari na inaendelea kuja, na jana tumemsikia waziri wetu wa kilimo akieleza mpango mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba tatizo la sukari limeisha nchini kwetu. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na kuwatoa hofu ya kwamba kipindi kifupi ili jambo la sukari litakuwa limebaki historia. Lakini moja kubwa ni wauzaji wa rejareja kutokuuza kwa bei ya shilingi 3000 mpaka 4000, 5000. Bei inajulikana ni 2600. Na mnapouza hivyo manake mnamlazimisha mwananchi wa kawaida, hata huyu aliyefunga, ashindwe kutimiza ibada yake ya mwezi wa Ramadhani kwa kufuturu vizuri, kwa kupata tauji, kwa sababu ya bei kubwa mnayoiuza. Kwa nawataka wauzaji wote wa rejareja kuuza kwa bei elekezi, na mwananchi yoyote atakayenunua sukari ahakikishe ameomba risiti. Bei yoyote atakayokuuzia omba risiti, na ile risiti tutaitumia kuchukua hatua kwa huyo muuzaji wa sukari. La pili ni jambo la